Mazuri ambayo serikali inawafanya katika mkoa huu wa Tanga. Mnaeleza Watanzania, mnaieleza dunia na mnaeleza watu wa Tanga. Kwa hiyo kwa umuhimu huo na kwa kazi nzuri hiyo mnaifanya, ndio maana kama serikali tunavithamini na tunawapa vipaumbele waandishi wa habari popote pale. Nilikuwa namwambia Rasi na mwanahabari, nasema najua mimi nilipoenda siku ya kwanza Songwe nilipokelewa na waandishi wa habari zaidi ya vyombo 10. Na nilipoondoka ni hivyo hivyo. Na nilikuwa kwenye ziara mpaka tunaambia, nasema sasa najua nyinyi mnatumia nauli. Tukienda na vyombo vyote hivi itakuwa serikali mzigo utakuwa mkubwa. Kwa hiyo basi tupangane, yani safari hii tunaenda na vyombo hivi, safari tunaenda na vyombo hivi. Lakini mkirudi taarifa zile mna share wote.
Mgumba amesema mafanikio ya Jiji la Tanga na huduma za jamii zinaenda kuboreshwa zaidi kwa 60% ya mapato kwenye miradi ya maendeleo.
Kweli kwa mkoa wa Tanga ameutendea haki. Na sisi kazi yetu serikali ni kupeleka maendeleo kwa watu. Huwezi kupeleka maendeleo kwa sababu maendeleo yanahitaji fedha, na fedha hizo zinatoka kwenye Watanzania kulipa kupitia kodi, ushuru na tozo. Kwa hiyo ukisikia kwamba Tanga imeongoza kwa ukusanyaji wa mapato kupitia TRA, Tanga imeongoza kukusanya mapato ya ndani kupitia jiji, maana yake huduma za jamii, maisha ya watu wa Tanga yanaenda kuboreka zaidi, kwa sababu zaidi ya 60% ya mapato hayo ya jiji la Tanga yanatakiwa yabaki hapa hapa Tanga kuendeleza miradi ya kijamii ya watu wa Tanga. Kwa hiyo ni manufaa makubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kikao hichi zaidi tumekuja kufahamiana. Kikao hichi ni kwetu, lakini tuna vipaumbele vyetu vile mnavifahamu ambao kama serikali. Kipaumbele cha kwanza tutaanza nacho ni swala la usalama wa taifa letu. Kipaumbele cha tatu ni kusimamia matumizi sahihi ya fedha za umma. Ndio tumekusanya, lakini zinaenda kutumikaje? Tunaweza kukusanya vizuri kama hivyo Tanga ukaambiwa ni jiji limeongoza Tanzania nzima, alafu ukija kuulizwa hizo hela mmezitumiaje? Zimewasaidia nini watu wa Tanga? Zimeondoa shida gani kwa watu wa Tanga? Hicho kipaumbele cha lazima tuone hela hizi 60% kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zikatatua shida za watu wa Tanga. Tunataka 60% hiyo ikaboreshe barabara za Tanga, ikajenge vituo vya afya, ikajenge madarasa mapya, ikajenge zahanati, ikalete miradi ya
Zinazidi Mswima, Tanga TV.